Karibu sana, karibu sana ambayo unatufuatilia sasa hivi, tuko hewani, inakaribia kwa saa 10 na dakika 28 kuelekea na 9. Tuko sambamba kabisa na Mwalimu Hezron Togwisangu, kijana wa zamani, bila kumsahau Musa Njosa, kijana wa sasa nayeungurumisha mzee anatetemeka, tamsaidia asianguke. Hey, hey, hey.
Bwana Musa, unasema unaongea nini?
Kijana wa zamani nakusikiliza.
Hebu niulize swali kuhusiana na wakati comments zinaendelea kuingia, sawa?
Yes, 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 naendelea kuzipata ha?
Hofu yangu ni moja au mashaka yangu ni kitu kimoja.
Yeah.
Katika ule upya upya wenu pamoja na wale wenu.
Uh-huh.
Unanielewa?
Yeah, nakupata.
Shida yangu kubwa ni ujumbe ambao haumo ndani ya nyimbo zenu.
Ndio.
Tofauti na wimbo kama huu, una ujumbe uliokolea, unaweza ukafanya kumwamini Kristo papo kwa papo bila kuhubiriwa, kutoka na ujumbe uliomo.
Ah ah. Uh-huh. Mwalimu, nilicheza wimbo unasema mtasita mpaka lini? Neno la Mungu hilo. Tucheza wimbo hatimaye sasa mzidi kuwa hodari. Neno la Mungu mchungaji atatusaidia baadaye kama zilienda nje ya neno la Mungu.
Unaomba rufaa.
Ah ah. Wale wanaelewa zaidi. Wewe si uko hapo uelewi. Ila wale waliokuwa wanasikiliza wanaelewa.
Haya, nakusikiliza.
Kimfano ujitieni nira. Sije hii hapo, hii hapo, hii hapo.
Hebu ionjeshe.
Hebu sikia. Mzee usilale.
Ah ah.
Tuko kazini.
Nasikiza kazi.
Tuko kazini. Naona unaanza kulala.
Wewe piga tuone kama tupo.
Raha hizo za sasa.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwa
Mzee, umeelewa? Jitieni nira yangu bwana, mjifunze kwangu. Nani anaongea huyu?
Hivi mbona tulia kwanza.
Si Yesu huyu?
Mbona miziki inakuwa mingi kuliko hata ule ujumbe no miziki ndio maana unafanya hivi.
Hamna. Hapo tunamwandaa sasa. Mzee, hata chakula chenyewe. Akija mama Isangu, si lazima anaanza na maji ya kunawa. Baba bonekaga, si ndio? Ah, nimeongea kilugha jamani. Baba karibu. Karibu chakula. Maji yanakuja. Baadaye mdogo mdogo yanaletwa ya kunywa. Kipindi kile sasa ndo nakuja kuja labda inaletwa na maziwa. Viazi havijaja hapo wala hujui unakula nini.
Tumekuelewa.
Sasa na sio mziki wa mwanzo, tunamwandaa, tunaenda kumhubiri kwamba anajiandaa sasa aenda kupokea kitu. Ndio maana unajisikia. Umesikia hapo? Ngoja kwa mwanzo. Unajiandaa sasa. Unajiandaa. Yaani inachofuata hapo sasa.
Nini?
Ndio liagi lolo twalombaga na kolo, ah jamani.
Wewe.
Ulimi ile unasukuma wapi? Jamani, sasa sikiza mzee.
Sasa hebu
Hapo sasa tunaomba, tuna chakula kinaingia.
niambie. Haya.
Hizo nyimbo za sasa hizo unaburudika mwili na roho.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Au kasoro kwanza vipi mzee?
Mbona unakata, unakatakata?
Kanavyoimba.
Kuna wasiwasi kuna wasiwasi huko mbele.
Haijafika mwisho. Haijafika mwisho.
Na swali la msingi, sikiliza.
Sawa, mzee.
Hapa.
Muda wangu sio rafiki sana kwa sasa. Leo katika kipindi chetu tuna mambo mengi.
Na
Tuna wageni tayari wameshafika mahali hapa. Wanapendeza au hawajapendeza? Mwalimu, sinijibu.
ninawaangalia kwanza. Ni kama malaika vile, yaani nyuso zao na endelea mwenyewe.
Oho. Ah. Ah. Ah, asante. Kiukweli wamependeza, nadhani muda utakapofika mtawaona na mtaweza kuwasikia. Kwa sasa hivi tumkaribishe mpendwa wetu, atajitambulisha jina lake.
Sawa.
Karibu dada, usogee watu waweze kukuona. Dada huyu ana jambo la kutushirikisha, ushuhuda. Mzee, sisi kama Wakristo tunajengwa neno la Mungu, lakini na ushuhuda pia unatujenga.
Namsikiliza.
Tena ndio wa msingi, kwa sababu ushuhuda unaweza kumsababisha mtu akaweza kupata kitu fulani kutokana na jambo la mtu mwingine.
Ndio. Yes. Oh, asante sana.
Sawa.
Kwa watazamaji wetu tunawakaribisha sana, muendelee kufuatia kipindi chetu. Dada yetu atajitambulisha na atasema machache aliyokuja nayo kwa siku ya leo. Naomba usiondoke, naamini utabarikiwa na utapokea uponyaji. Karibuni sana dada, karibu. Pata karibu sana, karibu sana ambayo unatufuatilia sasa hivi, tuko hewani, nakaribia kwa saa 10 na dakika 28 kuelekea na 9.
Chombo hapo cha kuzungumzia watu waweze kukusikia vizuri. Amen.
Tuko sambamba kabisa na Mwalimu Hezron Togwisangu, kijana wa zamani, bila kumsahau Musa Njosa, kijana wa sasa nayeungurumisha mzee anatetemeka, tamsaidia.
Sawa.
Sawa, karibuni dada, karibu.
Asante.
Unaitwa nani? Hebu jitambulishe wapendwa watazamaji wetu pale waweze kukufahamu.
Kwanza kabla sijajitambulisha, napenda niwasalimie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asanteni sana.
Ndio.
Kwa majina naitwa Joyce Enos Kipolo, au wengine wanapenda kuniita Mama Malonja. Nimeolewa, nina mume mmoja na nina watoto watano.
Ongeza, ongeza.
Hapana. Nishazeeka sasa hivi.
Karibu, karibu.
Asante sana. Basi ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ameitoa kwa siku ya leo. Ninamshukuru sana Mungu kuwa hewani kwa siku ya leo ili niwashuhudie watu matendo makuu ya Mungu ambayo ameyatenda kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji.
Amen. Amen.
Amen.
Asante. Bila kupoteza wakati, napenda niwasimulie yaliyonipata katika ujana wangu. Basi nikiwa Temeke pale Dar es Salaam, mtaa wa Ilesi, nilikuwa binti ninayesali katika kanisa la AIC Chang'ombe. Wakati huo tulikuwa tunasali katika shule ya sekondari Kibasira. Nafikiri kama kuna watazamaji wananisikiliza wanakumbuka kipindi hicho.
Sawa. Samani, umesema ulikuwa binti, labda unaweza ukatuambia ilikuwa ni mwaka gani wakati wewe uko binti?
Ilikuwa mwaka 1990.
1990.
90 ndio.
Ndio.
Nilikuwa mwimbaji na nilikuwa nimebatizwa. Nilikuwa naishi katika familia ya kaka yangu ambaye alinilea na alikuwa ni mzee wa kanisa kipindi hicho. Kwa maana hiyo tulikuwa tunasali kanisani Jumapili na kwaya tunaimba, na nyumbani usiku tukitaka kulala tunaomba. Maisha yaliendelea. Basi ikawa siku moja nimetoka usingizini asubuhi, nilisikia mwili ni mchovu. Sikutoa taarifa. Kaka zangu wakaondoka wakaenda kazini, nilikuwa naishi pia na dada zangu wengine wakaenda shule. Mimi siku hiyo sikwenda, nikawepo tu nyumbani. Lakini kilichonitokea, niliishiwa nguvu ghafla. Kichwa kikaniuma sana. Nikiwa peke yangu nikalala. Jioni nilipofika wakarudi wakakuta nimelala. Sijisikii vizuri. Kwa hiyo kesho yake ilibidi nipelekwe hospitali. Nilipelekwa katika hospitali ya Temeke. Nikapimwa, ikaonekana kwamba sina damu. Yaani na damu kidogo sana.